Kubwa ni muendelezo, continuation. If you want your business to continue, there is no way unaweza ukaescape kutoa sadaka.
Yeah.
Visema mbele na Roho Mtakatifu, sijui sikiliza. Continuation inaletwa na mbegu.
Katika ufahamu wako au safari yako ya kugundua vizuri au ya kuwa na maarifa sahihi ya utoaji, umegundua nini katika haya matukio ya wana wa Mungu kuumizwa kwa ajili ya utoaji, kutapeliwa kwa sababu ya moyo wa utoaji, au kutoa wakiwa wanatamani sana kufikia mahali au wakiwa wanatamani kupata kitu kutoka katika vile wanavyotoa na hawajafikia? Na sasa watu wengi wameacha kutoa kwa sababu hiyo, watu wengi wameumizwa sana.
Umeumizwa.
Labda unazungumziaje hapo?
Exactly. Okay. Mi nachoweza kusema watu wanacheza na saikolojia za watu. Yaani hakuna mahusiano ya neno la Mungu na emotion zako. Ukiweza kuliamini neno la Mungu, hata kama hujisikii kitu, ukilipractice linafanya kazi. Na muda ambao sio sahihi wewe kutoa ni ule muda ambao umekuwa convinced.
Mtu amekushawishi.
Amekushawishi.
Ni ndio.
Yeah, give yourself time. Rudi nyumbani utulie kwanza. Jipe siku mbili tatu, afu rudi kwenye maandiko. Kama bado unasikia kutoa, unaweza ukatoa. Lakini wengi wanatoa pale wanapokuwa wanashawishiwa. Mtu anakwambia toa utapata kazi. Je, unarudi unazijua ahadi za Mungu? Mungu kwani hadi akupe kazi ni lazima utoe sadaka? Kuna mtu mwingine anaweza kaa kweli ndio ilikuwa ni maelekezo yake. Lakini una uhakika wewe ni maelekezo yako? Kwa sababu neno la Mungu lasema nini? Ombeni nanyi mtapewa.
Nitapewa.
Mungu akusema omba afu utoe sadaka afu ndo nitakupa. Kama hivyo kuambia hapo awali, Mungu ni upendo. Mungu yupo tayari kukupa kile unachotaka kuliko hata wewe unavyokihitaji. Neno lake linasemaje?
Pasipo hata wewe kumpatia chochote.
Exactly. Yes, Yesu alisema Baba yetu wa mbinguni, sisi tukiwa waovu tunajua kuwatunza watoto wetu.
No. Yes.
Baba gani anamtunza mtoto wake kwa masharti kwamba mwanangu leo ukideki, ukifagia, ukifanya homework ndio nitakupa chakula cha jioni?
Haiwezekani, haiwezekani.
Hakuna kitu kama hicho. Na akamaliza kwa kusema kama sisi waovu tunajua kuwatunza watoto wetu, kuwapa vitu vilivyo vyema, si zaidi. Oh my God, hii scripture every time I say it, yani nasisimka.
Baba yetu. Wow.
Si zaidi Baba Mungu anaweza kutupatia sisi vitu vizuri, sio tu vitu, ikiwa tu tumemuomba. Kwa kumbe sisi shida yetu hatuwezi kumuomba Mungu. Tuna connect maombi ya petitions za kumuomba Mungu na utoaji. Somo letu linasema Mungu anakupa mbegu ya kupanda. Kama Mungu anataka kutoa sadaka, ataanza kwanza kukupa kazi. Kisha kukupa kazi, una kipato. Ataanza wewe kama ni responsible child of God, utaanza tu Roho Mtakatifu ndani yako ataanza kukuwekea mzigo wa kutoa sadaka. Ili kuepuka kuumizwa, epuka kuwa mtu wa kutoa kwa hisia na miemko, yani na hofu, kwa sababu neno la Mungu linatuambia hatukupewa roho ya hofu, uoga.
Hisia.
Kila muda unapoanza kuambiwa utoe kwa sababu atakuja yule alaye, atakupiga, utapata mahasara kwa sababu umtolei Mungu, hiyo ni hofu. Kuna watu wanasema usipotoa zaka kuna mambo mabaya yataipata kazi yako.
Utapoteza, utapata matapeli.
Honestly, kuna muda mimi sitoagi zaka na nimeokoka. Sio kama sitoi, yani nitakuja kuitoa baadaye. Na sio kama ipo tu naiwekaga hapo. Nasema okay, ngoja nione huu mwezi kama kuna yule alaye atakuja kunimeza. Upendo wa Mungu hauwezi ukaruhusu Mungu ambaye ametuokoa kwa damu yake ya thamani akuingize kwenye matatizo kwa sababu hujamtolea sadaka.
Hujatoa.
So every time umekuwa umeshawishiwa na mhemko, huo sio muda sahihi wa kutoa sadaka. Kila muda ambao umetishiwa kwamba usipotoa kuna kitu kibaya kitakufuata, huo pia sio muda wa kutoa sadaka.
Kitu kibaya kitakupata.
Na ndio maana hapo nimekuambia kwamba kuna muda na mimi waga nina pause. Kwa nini? Unakuta tu kuna hali ya matishio nimeshapitia. Kwa hiyo natulia kwanza.
Kuna jambo jipya kwenye ufahamu wako.
Nataka kumwamini Mungu. Mwisho wa siku kuna anayepanda. Neno la Mungu linasema sijui Paulo amepanda, Apolo amenyeshea, sijui amepalilia, ila Mungu ndiye akuzae. Katika kugawa zile rewards za watoaji, mchungaji wako hahusiki. Mchungaji wako anaweza akamrepresent Mungu au Yesu kupokea sadaka yako, lakini katika ile kuwa rewarded, Usimwangalie mtumishi wako kwa sababu utamnunia. Hana uwezo wa kukureward.
Kwa kukupatia wewe. Yes.
Mungu ndio ana uwezo wa kukupa mavuno unayotaka. Mungu ndiye akuzae. Every time unafanya kitu kizuri, usizingatie kwamba mimi mbona natoa katika huduma hii alafu sioni results. Utaumizwa moyo wako na utaacha kuwa mtoaji.
Yes.
Wewe unatakiwa utoe macho yako kutoka kwa mchungaji wako na katika huduma umwangalie Mungu.
Mtizamo wa Baba.
Yes, umtizame baba yako, umwambie Baba, kweli mimi ni mtoaji mzuri, lakini mbona sioni matokeo ya utoaji? Mbona bado nina lack? Mimi nilikuwa mwazi tu kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, kwa nini hivi? Kwa nini hivi? Kwa nini na hivi?
Yes.
Inakuwaje? Kuna vitu aliweza kunirekebisha. Hebu angalia intentions zako za kugive.
Za kutoa. Nini msukumo wako?
Hebu angaliaga waga unatoa ukiwa katika hali gani?
Yes.
Je, unazijua ahadi za Mungu za watoaji? Nikarudi kwenye concordance, nikaandika first fruits, yaani malimbuko. Zikaja mistari yote ambayo inaongelea sadaka ya malimbuko.
Ndio.
Nikaisoma. Sikuhubiriwa na mchungaji yote kuhusu ile sadaka inatolewaje, inatolewa wapi, niliikuta kwenye Biblia.
Biblia.
Nikaanza kutoa kwa uelewa. Ukiandika tu pale tithe, itakuja mistari yote ambayo ukianza tu kuisoma kuna ufahamu ambao utakuwa unaupata.
Fungu la 10.
Baada ya hapo, amisha macho yako kwamba Mungu ndiye akuzae. Mungu ndiye ananiriward, sio babangu wa kiroho, sio mtumishi wangu, wala sio sehemu no abudu. Ukiweza kufanya hivyo utaepuka makasiriko moyoni, kuona hii huduma sio, mbona hatupati chochote, na utakuwa sio mtu wa kuumizwa.
Kuumiza.
Utahama kwenye utoaji wa kihisia, mihemko, utahamia katika kutoa kwa ufahamu, ambao huo utoaji wa ufahamu hautokufelisha, yani una matokeo ya instantly hapo kwa hapo.
Wow. Na umegusia jambo zuri wakati unaelezea, umezungumzia swala la uhusiano. Katika Biblia ulivyoiquote, umezungumzia ubaba na uwana.
Yes.
Labda kuna nafasi ya uhusiano wa baba au uelewa kwetu sisi wa uwana na utoaji, kwa sababu katika mistari ya Biblia uliyoitumia umejaribu kulinganisha jinsi Baba wa mbinguni anavyofanya na jinsi baba wa ulimwengu au baba wa kimwili anavyofanya. Sasa kuna nafasi gani ya baba na ya uhusiano wa baba na mwana au uelewa wetu sisi wa uwana na baba na Mungu kama baba katika eneo la utoaji?
Okay. Labda nianzie kwa kusema kwamba kuna siku niliongea na Baba Mungu na Roho Mtakatifu, nikamwambia kwa kweli huu utoaji wa kutoa afu unasubiri matokeo unanichosha.
No.
Na mimi nataka ni shift level. Nataka kuwa kama wale watu ambao kuna watu, unajua kuna watu wanatoa sadaka na hawakumbuki kama sijui apanda napanda navuna. Kwa nini? Wao wanatoa. Mungu anawaelekeza toa, wanaendelea na maisha yao kama kawaida. Roho Mtakatifu akaniambia wana au niseme sons au ni matured children of God.
Yes.
Katika ufalme wa Mungu kuna children, watoto, na kuna sons, wana. Watoto they are there to receive things. Yaani tunataka tupewe vitu, tuenjoy, wala hamna shida, Mungu hana baya, atakupa.
Mwilini.
Ila ukishakuwa son, ukishakuwa mwana, una shift gears kutoka katika ule utoaji wa kupata results mpaka kutoa kama wajibu wako kama a matured child of God.
Okay.
Unatoa kwamba hivi hamna namna naweza nikienda kanisani, kanisani hatuna luku, hatuna umeme, eti tunaanza sijui ku kama ukishafika alafu uanze kuwa convinced, unajua ukisha tutununulia luku maisha yako yataangazwa, kama ile taa inavyong'aa kanisani ndivyo na hii biashara yako itavyong'aa.
Tatafuta mtoaji wa kanisa. Mungu atakubariki, biashara zitaongezeka. Itakavyong'aa.
Wewe bado huja grow up kwenye, yani ukishaenda kwenye nyumba ya Mungu, wewe ni wajibu wako 100% kushiriki katika yani zile finances za pale kanisani. Ukikuta kuna kitu hakipo sawa, kuna mtu nilimsikia anamwambia mume wake alikuwa analalamika kanisani majani ni marefu. Mke wake akamwambia, the point kwamba umeona majani ni marefu, Mungu amekupa responsibility, mwajiri mtu ayafeke.
Yes.
Sasa ukishafika ukasema, ehe Mungu jamani, nimeshafika majani na mimi nategemea nione mtu anakuja ku wewe bado hujamachua.
Yes.
Unachukulia kama eti nafanya ili baba nisaidie. Kwa sababu ukienda kwenye makampuni makubwa ya matajiri wakubwa duniani, wale watoto wao wanavyofanya kazi katika kampuni za babao hawafanyi ili wapate rewards.
Yes.
Yaani wao ni kuangalia tu future ya kampuni yetu ni nzuri, kampuni yetu inatakiwa iendelee mbele. Ukichukulia hiyo mindset ukahamisha kwenye ufalme wa Mungu. Unajua kuna watu they don't believe in kingdom of God. Wanaona kama ni ufalme wa Mungu upo. Ukijiona mimi ninakuwa responsible, Child of God. Na hapa kanisani mimi nataka nitoke kwenye utoto nije kwenye sonship, kwenye uwana.
Ndio.
Utaanza kuchukulia serious majukumu ya pale kanisani.
Kwa sababu ni ya baba, yananihusu mimi kama mwana wa baba.
Exactly. Unamfanyia babako, ehe.
Yes.
Afu huwezi kulalamika sijui mimi mbona sipati matokeo, kwa sababu kuna part ya kusave. Kuna service is important kwenye haya maisha ya kwenye ufalme wa Mungu.
Ndio.
Sana jibu swali lako kwa kusema kwamba ukikuwa mtoto utafikiria kama mtoto. Utafikiria kufanya vitu kumplease mama yako. Eti uje mimi nifanye homework mamangu anipeleke picnic.
Ili nimpendeze, anipende zaidi.
Ukishakuwa son kwenye familia, umekuwa, utaanza kuchukulia majukumu ya familia yako serious. It's not about kurudishiwa kitu chochote. Japokuwa Mungu ni mwaminifu, hawezi akakuacha mikono mitupu. Kila mtoto wake ambaye anafanya kazi kwa uaminifu, yani yeye ni shareholder, hahitaji hata kusema Mungu sasa kumbuka nimekutolea gari langu, nimelipeleka watumishi sehemu fulani. Kuna namna Mungu ata sort out your issues. Yani hamtakuwa na hizo conflicts za kupanda na kuvuna. Hizo conflict ya kupanda na kuvuna ni kwa ajili ya watoto, ila sons hauwezi kukuta na conflict za kupanda na kuvuna, hapana.
Za watoto. Na umezungumzia vizuri sana, nimependa ambavyo umeelezea nafasi ya mwana katika nyumba ya baba yake. Tukizungumzia katika muktadha kwamba sisi tulio ndani ya ufalme wa Mungu tunatakiwa kutambua kwamba sisi ni wana, tunavyofanya au chochote unachokifanya unafanya nyumbani mwa baba yangu. Kwa huwezi ukawa na maneno mengi complaints, kwa sababu unajua hiki ni cha nyumbani kwetu, maana cha nyumbani ni cha wote, ni cha kwangu pia, cha baba yangu ni cha kwangu.
Exactly, yes. Chao. Chao.
Kwa hiyo kama ni sehemu ya majukumu basi nayo nitahusika, kama ni sehemu ya utoaji pia nitahusika.
Utahusika.
Lakini unazungumziaje swala zima la utoaji katika nafasi ya usimamizi?
Utahusika.
Lina mchango wowote au ufahamu wa utoaji una mchango wowote katika kumuimarisha mwana wa Mungu katika swala zima la usimamizi, hasa tukitizama labda kutoka katika vipindi vilivyopita? Ulizungumza na sisi vizuri sana kuhusu swala la usimamizi, Roho Mtakatifu anavyokufundisha kusimamia kuanzia malighafi, kuanzia fedha pamoja na watu, si ndivyo? Rasilimali watu. Lakini kuna nafasi yoyote ambayo hii utoaji imechangia katika eneo la usimamizi? Kuna faida yoyote ya uelewa wa utoaji ukakusaidia katika eneo la usimamizi kama mwana wa Mungu?
Ndiyo. Maeneo mengi tu. Roho Mtakatifu hamna kitu anafanya kwa hasara. Kila anachokuambia ukifanye kina manufaa yako na yani kina manufaa ya kukujenga wewe na kwa ajili ya kukusaidia.
Ndio.
Ukiwa unatoa sadaka, tunarudi pale pale kwenye jambo zima la ufahamu. Ufahamu ndo kila kitu. Usitoe sadaka bila kuwa na ufahamu. Umeshajua kwamba hii kazi niliyopewa, nimepewa kuisimamia. Unajua ukiwa na huo ufahamu ni kazi rahisi sana kutoa sadaka.
Ndio.
Hii kazi niliyopewa, iwe ni duka, iwe ni kampuni, iwe ni chochote kile, mimi Mungu ameniamini, kanipa hii hapa nifanye nini, nisimamie.
Nisimamie.
Mimi ni msimamizi, sio owner. Hichi kitu sio cha kwangu.
Naam. Naam.
Mimi ndio maana hata mtu akikuwa anatumia neno kama mkurugenzi nashtuka, maana najua I'm not the owner please. Mimi nasimamia tu. Sasa bosi wangu amekuja ananiambia naomba zile hela zangu kidogo zipeleke sehemu fulani. Kwa nini nakataa? Hauwezi ukafanya nini? Hauwezi ukakataa.
Nakataa.
Na kuna muda mwingine nasema nawaambiaga marafiki zangu, biashara imeyumba, it is not my business. Mwenye biashara yupo jamani, mimi naomba mniache, I don't want to die.
Kwa sababu nikiamua kwenda kwa akili zangu siwezi.
Exactly. Mimi nimeshafanya upande wangu, sasa siwezi, I cannot kill myself.
Naam.
Kuna mtu ambaye ninamsaidia kutunza hichi kitu, yeye ndo ananilisha, ananitunza, ananipa ideas, ananifundisha, ananifanyia kila kitu. Yesu alitoa ule mfano kwamba tajiri mmoja alisafiri akawapa wengine talanta 5, talanta 1, talanta ngapi.
Talanta.
Sasa yeye amekuja kudai zile talanta, yule mwenye moja anamwambia, mimi nakujua wewe, wewe sio mtu mzuri. Sasa wewe ndio unakuwa yule mtu ambaye umepewa kazi, umepewa biashara, unaambiwa tu uisimamie.
Ndio. Naam.
Toa, hapana, unajua si ya kwangu.
Siwezi, itapungua.
Exactly.
Mtaji utaisha.
Na hauwezi, na mpenzi mtazamaji, haiwezekani utoe.
Naam.
Testimony ninazo nyingi sana. Huwezi ukatoa ukapungukiwa. Na hii mindset kwamba it is not mine. Afya ya Mungu, uhai wa Mungu, mtaji kanipa, eneo la biashara ni la kwake, nchi na vyote vijazavyo ni mali yake. Sasa kwa nini unapata ugumu? Na kuaga namuuliza rafiki yangu mmoja, naambia wewe zaka yako unatakiwa utoe shilingi ngapi? Ananiambia laki. Sasa rafiki yangu, hii laki naomba niambie itakubadilishia maisha? Haiwezi kukubadilishia.
Ndio.
Matatizo yako yote yanaweza kutatuliwa kwa 100,000. Haoni kama Mungu ni mwaminifu, anataka kukusaidia. Wewe rafiki yangu kweli, hebu tuambie 100,000, tuanzie hapo.
Itawezekanaje?
Hiyo 100,000 na hebu tuambie matumizi yako ya 100,000 hapo.
Matumizi yako ya 100,000 yakoje?
Je, labda kama inakutosha. Mimi 100,000 ni I say. Kwa hiyo vile Mungu anataka kukusaidia na ameweka kanuni zake, mojawapo ni utoaji, ili uwe na mwendelezo, ili uweze, yani vitu viweze kukutana mikononi kwako, lazima uwe mtoaji. Ukishaona wewe tu ni mtoto wa Mungu alafu mambo yako ya finance, anza kuchunguza. Aidha unamtolea Mungu kwa ubaili, kwa kukasirika na kwa kulazimishwa. Of which nimekushauri uache kwanza, utafute maarifa.
Pata ufahamu.
Na ukipewa kazi na Mungu, ukipewa biashara, Mungu amekusaidia, amekupa. Hapa tunaongea darasa la wafanyabiashara, ila hata kama wewe ni mwajiriwa, Mungu amekuweka, chukulia ile Mungu amekuamini na hiyo nafasi kwa sababu ya mapenzi yake na makusudi yake, sio kwa sababu yeye kupata tu mshahara.
Ndio. Ndio.
Maana Mungu mwenyewe anajua milioni 3 kwa mwezi haikizi kukubadilishia wewe maisha, haikizi kufanya kila kitu.
Maisha.
Ndio maana anaweka principles zake kama hizo tu, na kwenye kufanya hizi kazi za Mungu, yani utoaji ni very little, yani ni hatua ya kwanza naweza nikasema katika Mungu kukuamini.
Ili zikusaidie wewe.
Akianza ile mambo ya hela, ukishindwa kuaminiana na Mungu kwenye hela, wewe kweli unaweza ukafanya kazi za Marko 16 za kufufua watu. Wewe unaweza kweli ukaweka mikono yako na watu wakapona.
Itakuwa ngumu.
Kwa sababu maelekezo madogo ya kumwamini Mungu kwa mahitaji yako ya kutoa na ni hiyo imekushinda, yani ku practice yourself.
Yes.
How comes unatuambia unamwamini Mungu kwa vitu vizito kama kufufua watu sijui nini? Hebu tuanze tu na vya kawaida, yani ku practice utoaji, tuone Mungu anapokutunza. Narudia tena kwa mara ya mwisho, hauwezi ukamtolea Mungu ukafulia ukabaki dry.
Ndio.
Of God is moving. Overflow of rivers of anointing, an overflow. There's an overflow of joy, an overflow. There's an overflow of rivers of anointing, an overflow. There's an overflow.